Na ile mpaka nafika siku sasa yenyewe watu sasa wanagoma kupiga vyombo.
Hiyo mimi ilishanitokea, sitaitaja live recording, sitazitaja hizo live recording, lakini baadaye nilikuja kufikiria nikagundua kwamba I was wrong kwa sababu zifuatazo. Unakuta kwenye project tuna miezi mitatu miwili, weeks kadhaa tunafanya project wiki mbili, inakuwaje tunashindwa kuyaongelea haya mambo mpaka siku ya project? Kwa hiyo yani nikagundua kwamba haya maswala tunatakiwa tuyaongee kabla, yani kabisa mbali huko.
Kwa hiyo ipo moja ambayo
Ikifika siku ya project tunapanda tukiwa na furaha, kama ni mzigo umeshasoma, umesoma, tunapiga, tukimaliza kila mtu anaenda kwao. Kwa hiyo yani ni mambo ambayo ni ya kuzungumza mapema, au kama ni makubaliano ni ya kuyafanya mapema. Yeah.
Hebu ni take through kwenye hiyo scenario ilivyotokea mpaka mkagoma sasa.
Yani tulikubaliana kiasi fulani kwamba kitatolewa kabla ya project, siku mbili kabla.
Lakini mlikuwa mshapata advance hapo?
Ah, no.
Hata bado advance. Kwa hiyo mazoezi mlikuwa mnaenda.
Ilikuwa bado. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi, tunamaliza, tunaondoka. Sasa ikafika siku ya project, mwenye project
Kona kona nyingi.
haeleweki. Unaona? Kwa hiyo imefika ile moment bana, tukakubaliana wote bana, hatuelewi. So hatupandi. Kwa hiyo akafight pale, akafight. Baadaye pesa ikapatikana. Tulivyopewa ndo tukapanda, lakini ile pia ni mbaya kwa artist. Sio nzuri kwa sababu inaku frustrate, yani mind yako inakuwa haipo tena.
Ina frustrate pia.
Kwa sababu kibinadamu lazima utajisikia vibaya.
Nadhani
Washikaji kwa nini wamenigomea na nini? Kwa hiyo the moment unapanda pale akili haiwezi kuwa sawa.
Baadaye mlikuwa vizuri kweli?
Yani inabidi uwe vizuri kwa sababu una project ya kufanya.
ST Bongo, nyumbani kwanza.